Yes, kutokea maeneo ya Mbezi Beach ambapo ndo msiba wa mamake Luludiva unafanyika ama watu wamekutania hapa. Tumekutana na msanii Foby. Kwanza poleni kwa msiba bwana.
Nashukuru bana, nashukuru sana.
Wewe binafsi hizi taarifa za msiba wewe umezipokeaje ama umezipokea katika mazingira gani? Yani ulikuwa katika hali gani yani?
Siku zote bana, yanapotokea majonzi alafu watu mnaofanya kitu kimoja lazima kuna hali ikufikie, umenielewa? Kwa sababu leo kwake yeye, kesho kwako wewe. Kwa hiyo kuna hali fulani sio nzuri ambayo inafika, lakini kuna wakati inabidi tu ujue kwamba ni mambo ya Mungu, basi unaacha, unasali, unatulia.
Labda sijanyosha hivi, yani kwamba taarifa umeipokea ukiwa katika mazingira gani ya?
Sawa, mazingira nilopokea taarifa bana ilikuwa jana usiku. Niliona kama, si unajua ukiwa Instagram unaona picha mara ya kwanza imepita, mara ya pili imepita, mara ya tatu imepita, unaona kama nikawa naona labda ni birthday au ni nini, lakini baadaye nilikuwa naona zinapita picha za Luludiva, lakini yuko na mama yake pia. Kusoma caption ndo nikaona hiyo ni msiba. Kweli nilistuka na nilikuwa kwenye mazingira fulani hivi home, ikabidi niache kitu ambacho nilikuwa nakifanya, basi nikaanza kufuatilia hayo mambo ya msiba. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Mbali na kuachana na music, urafiki wenu na Luludiva upoje? Yani ukiachana na kukutana katika kiwanda cha music.
Watu wengi hawajui na leo hichi kitu mimi nitakisema. Nakumbuka inawezekana ikawa mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kukabidhiwa Luludiva kwenye swala la muziki. Kuna mtu alikuwa karibu na Luludiva akanambia, bana Foby, wewe mwandishi, fanya mpango muandikie Luludiva, kaa naye, fanya naye mambo ya music, ajue muziki unaendaje na nini, muda huo ndo nataka kuanza kuingia kwenye music. Kwa hiyo namfahamu vizuri Luludiva na ndo jinsi tulivyokutana. Yeah.
Na poleni na tumpe pole sana yeye. Labda neno lako la kumpa company katika kipindi hichi kigumu sana.
Ajue kuwa hii ni dunia, masaa yanatembea, siku zinatembea, miezi inatembea, lakini sisi hatujaumbwa kuishi milele. Ajue tu kuwa ni swala la mpito, na yeye amuombe tu Mungu na amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kubarikiwa kuwa na mama ambaye yeye ndo amemleta duniani, basi yaishe.
Basi sawa, shukrani sana, shukrani sana. Msasa Online exclusive tulikuwa na Foby kutokea hapa maeneo ya Mbezi Beach ambapo ndo msiba mamake Luludiva ukiendelea. Cha msingi kisha una subscribe wa YouTube channel ambayo inaenda kwa jina la Msasa Online, lakini pia Instagram na Facebook unatupata kupitia Msasa Online.